Karibu mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha semina na matukio, na uko na mtangazaji wako leo ni mimi Oliver Ludovic.
Na leo tupo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkuu Rombo, ambapo tunaungana na washiriki wa mtaa wa Rombo ambao wamekuja kwa ajili ya kumpongeza na kumwaga aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Rombo Pastor Julius Temba, ambaye kwa sasa amehamia katika mtaa wa Simanjiro. Tafadhali nakusihi uungane pamoja nasi ambapo tutaenda kuwasikiliza washiriki na waumini ambao wamefika katika shughuli hii na ambao wataenda kuelezea kwa namna gani wamefanya kazi na Pastor Temba na kwa namna gani wanamwombea maisha marefu na mema huko anakokwenda. Tafadhali nakusihi ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili uweze kubarikiwa pamoja nasi. Karibu sana. Na kwa siku hii ya leo tupo na baadhi ya washiriki ambao wameungana pamoja nasi kwa ajili ya kumpongeza Pastor Julius Temba, na tunaenda kumsikiliza mama ambaye amejitoa kwa ajili ya kusema yale ambayo Pastor Temba amefanya katika mtaa wa Rombo. Tafadhali tumkaribishe mama aweze kueleza kile alichojipanga kwa ajili ya kutoa.
Nipende kumpongeza Pastor Temba. Amewatia moyo wanawake wanaolea pweke na wanaume wanaolea pweke, na wameweza kusonga mbele. Ni juhudi ya Pastor Temba wakiwa na Pastor Sukumizi. Mungu awabariki sana. Tuendelee kumwombea Pastor aliyeshika mtaa sasa. Pastor, utuvumilie pale tutakaposhindwa, lakini tuchukulie vizuri tu jinsi Bwana atakavyokuwezesha, tuchukulie na sisi hivyo hivyo. Na kwa niaba ya mtaa mzima, Pastor Temba, tunakuaga, tunakutakia heri, tunakutakia mafanikio, na ukifika huko waambie nimeuacha mtaa kule. Lolote lile lilo jema tukumbuke, na Bwana akubariki sana. Lakini inawezekana, unajua hata glasi zikikaa pamoja zinaleta shida eti eh? Inawezekana miongoni mwetu yupo ambaye amekukwaza kwa namna moja au nyingine. Tunaomba msamaha. Sisi nasi hata wewe uenda ukawa umetukosea, tumekusamehe Pastor, na tuwe na amani ya Bwana. Basi hebu mpungieni mkono Pastor kwa kumwaga. Asante Pastor, na kwa niaba mimi niwapungie tu. Asanteni na Mungu awabariki. Asante Pastor. Asante sana. Asante mama. Asante sana. Pastor, karibu sana.
Simama imara katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upande wa wanawake ambao nimekuwa nikiwahudumia na sasa Pastor Mramba anaendelea kuwahudumia, alitoa himizo katika aya ya pili akimzungumzia mwanamke aliyekuwa anaitwa Euodia na Sintike. Anasema akiwatakia kina mama hawa wawe na nia moja katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa jikoni leo mambo yasingekaa kama sio kwamba wanawake walikuwa na nia moja kwa ajili ya kuandaa chakula cha kulisha mkutano huu. Na hivyo kwa wanawake wote mkiwa na nia moja, basi mtamsababisha mchungaji asiwe na mzigo katika mabega yake, wala mke wake hatapata mzigo wa kuwa anamtuliza, bali watapata mzigo wa kuwa akiwaombea baraka kwa sababu mmewabariki. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, katika fungu la tatu ambalo ninakwenda sasa kusema maneno haya kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Fungu la 4, kwa wanarombo wote, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na msijisumbue katika fungu la 6 kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Nilishuhudia wakati tulivyotengeneza kamati ya maombi mwanzoni, nilivyoingia hapa Rombo tukatengeneza kamati ya maombi ya mtaa, tukawa tunakutana mtaa mzima kwenye makanisa, saa nyingine mlimani, tukawa tunaomba. Niliona nguvu ya pekee ambayo iliniwezesha kufanya kazi, lakini yule mdudu anaitwa corona alivyokuja, zile kamati zikafa, alafu tukasahau kuzifufua, na mnaweza mkaona jinsi tulivyokuwa imara. Ninaomba ili kwamba tuweze kusalimika kama jinsi anavyosema, tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, Haja zetu zijulikane na nani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Napomalizia fungu la 8, hatimaye ndugu zangu wa Rombo, kama walivyosema wenzangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ambayo katika hayo tuliyaishi, achane na kule kukwazana na mambo mengine ambako kunatokea, kama mtu mmoja amesema, ukiweka glasi sehemu moja lazima zigongane, lakini tuyatafakari yale mazuri yote ambayo tuliyafanya tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho namalizia kwa kusema kwamba Mungu awabariki sana. Neno moja tuliloachiwa, tuambatane katika maombi na kutakiana mema. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno ya wachungaji bana, si mmemsikia ameongea tu maandiko, maandiko, maandiko akamaliza. Kuna mtu amebaki na kiu tena ya kusikia zaidi ya hapo? Yaani amejenga tu hoja zake hapo kwenye maandiko na wote tumejisikia kufurahi katika hotuba hiyo fupi aliyoitoa. Sasa nafikiri tumemaliza katika hatua hii ya maneno ya kuagana. Sasa tunaingia kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua sasa ya zawadi. Ninatambua kuna watu wamejiandaa hapa kwa ajili ya zawadi, na nitaomba ule utaratibu uliowekwa wa kutoa zawadi kimtaa, utaratibu huo na timu iliyotengenezwa ijiandae, na hao ndio watakuwa kundi la kwanza kuja hapa. Baada ya hapo, yale makanisa ambayo yenyewe yana zawadi yao kama makanisa, na wenyewe watakuja hapa na watatoa zawadi. Baada ya hapo, tutakaribisha makundi mbalimbali. Kuna makundi ya vijana, wanawake na kadhalika ambayo yameonyesha kwamba yana zawadi kwa ajili ya mchungaji na familia. Hao nao tutawapa nafasi, na mwisho kabisa tutatoa zawadi kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mmoja atapata nafasi, hata kama jina lako hujaliweka huku lakini una zawadi yako, ungetamani umshike mkono mchungaji kama sehemu ya kuagana naye, basi utapata nafasi. Nashukuru sana, hao ni watu wa Mkuu, kanisa la Mkuu limetoa zawadi yao. Endeleeni kubaki. Mbarikiwe sana watu wa Mkuu kwa zawadi yenu kwa wachungaji, mama mchungaji pamoja na mchungaji. Sasa watu wa mtaa naona wako tayari. Watu wa mtaa nao niwakaribishe ili waje hapa kwa zawadi yao. Watu wa mtaa, zawadi kutoka mtaa wa Rombo. Mwakilishi yule tafadhali sogea utoe zawadi yako. Asante, ninaona yuko pale Mzee Eliezeri kama mwenyekiti wa mtaa akitoa zawadi yake, na Mungu awabariki sana watu wa mtaa kwa zawadi yenu kwa mchungaji. Nikaribishe makundi yale ya vijana na wakina mama ambayo pia yana zawadi kwa ajili ya kutoa kwa mchungaji. Tunaomba kwamba wakati watu wanaendelea kutoa zawadi hapa, washiriki wote tutaanzia upande huu, wote mtakuwa mnakuja tu mnashika mkono hapa, ndio mkono wa kuagana. Kwa hiyo kama una chochote utaweka hapo, kama huna utawashika mkono wote, tutawashika mkono wa kuaga. Kwa hiyo tutaanzia upande huu, akimalizika tutaendelea, washike mkono alafu rudi sehemu yako. Naomba tufuate utaratibu ambao nimeuweka tafadhali. Tutaanzia upande huu Hao watakuja. Wewe usijali kwamba una kitu au huna kitu, wewe tu utashika mkono wa mchungaji na wa mchungaji kama ishara ya kuaga. Kwa hiyo utaratibu huu baada ya hawa ambao wamekuja sasa tutakuwa tukiufuata. Asanteni sana, mbarikiwe sana mnaendelea kuja. Mungu awabariki sana mnaendelea kuja. Mungu awabariki sana mnaendelea kuja. Sasa anzieni hapa tafadhali. Wote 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 tunakuja tunapita hapa. Na hii ndio namna tunavyoagana na wachungaji wetu. Kwa hiyo unakuja unapita, unamshika mkono unakwenda. Unamshika mkono, washikeni mkono wa kuaga. Na sasa wimbo ule ukiwa umeachiliwa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Huku naomba tafadhali kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Asante.
Nasi pia tunatoa shukrani zetu kwa Pastor Julius Temba na kwa Mungu pia kwa yale yote ambayo yametendeka kwa siku hii ya leo. Na kusihi mpenzi mtazamaji, usichoke kuungana nasi katika kipindi kingine kijacho cha Matukio na Semina. Ulikuwa na mtangazaji wako Oliver Ludovick, nikukaribisha katika kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Bye bye.